Every day, every time, watu wanakufa, watu wanauawa, mang'ombe, madrone, watoto kila siku. Hata leo leo tukiongea asubuhi watu wamekufa hapo. Hebu imagine kitu kama hiyo.
Nani anafanya mauaji haya?
Hiyo ni Burundi na Kongo. Tshisekedi na Ndayishimiye ndio wanao watu hivyo.
Naona wewe ni mzee wa jamii ya Banyamulenge.
Yes.
Fimbo ishara ya uongozi ama utamaduni wa kule ulikotoka.
Si ndio?
Umependeza ajabu. Hata hivyo, naona mnapaza sauti haki ya Banyamulenge. Mbona haki ya Banyamulenge?
Tunataka nani mataifa watusaidie mauaji yenye nafanyika kwa watu wetu wa Kongo, wanakufia huko Kongo. Tunaomba, we need justice for peace Banyamulenge huko kwetu DRC. Wanakufa, mayatima ni wengi na hakuna shida yenye ipo. Tunaomba usaidizi, mataifa itusaidie kusudi tupate amani huku kwetu.
Tshisekedi unatuua, tunataka haki yetu. Tshisekedi, Ndayishimiye, President wa Burundi, tunataka haki yetu. Tunatuua na madrone Minembwe.
Tumekuja hapa sababu ya kuandamana kwa ajili ya vitendo za ukatili na mauaji ambayo yanafanyika kwetu nyumbani. Serikali ya Burundi kwa ushirikiano na serikali yetu ya Kinshasa, hiyo ndio jambo la kushangaza. Our government, serikali yetu ya Kinshasa, Tshisekedi ndio rais, lakini anashirikiana na rais wa Burundi kuua Wanyamulenge. So na vifo za ukatili, ndege drones, yani ndege za kivita zisizokuwa na rubani zinaua wamama, watoto bila ubaguzi, bila kuchagua. Ndio maana tumekuja hapa kuandamana tukiomba amani tafadhali, sababu Kongo ni nchi yetu, hatuwezi toka, na kama itakuwa ni kutoka, tutatoka na ardhi yetu, sababu tumezaliwa karni na makarni tukiwa nchini Kongo. Je, inaweza kuwaje tutoke Kongo?
Na sasa hizi drones ambazo zinarushwa, wanapigana dhidi ya nani? Manake unaporusha drones lazima upigane dhidi ya magaidi ama waasi kwa njia moja ama nyingine.
Hakuna magaidi yoyote. Ni kitendo cha makusudi na ni mauaji ya kinyama ya ukatili. Watoto wadogo, wa mama ambao wako na miaka 80, 100 wanauawa wakiholela bila hatia. Ndio maana tuko hapa.
Hiyo ni bendera ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Yeah.
Raha sana kuona mmeshika mkononi na ina ujumbe wa kutosha kwamba mnapenda taifa lenu.
Yeah, sana.
Inakuwaje sasa mnakongamana katika eneo hili la Jeevanjee?
Tuko na huzuni mingi sana. Uuaji uko huko kwetu, tuko na huzuni mingi sana.
Na ni vita vya muda mrefu, na kwa nini sasa iwe hivi?
Muda mrefu tangia tuzaliwe hawataki Tutsi huko kwetu, na tena na sisi ni Wakongo, hawataki Tutsi.
Kwa hiyo matamanio yako ni nini haswa?
Tunataka haki yetu, tunataka haki yetu na sisi kama Wakongo wengine.
Kuwe na amani kwa nchi yetu.
Nyinyi watoto wadogo mno, hivi vita mmevipata vikiendelea na imewaathiri sana, yani imewatatiza kwa muda mrefu.
Yeah. Sana sana. Kama mimi, yeah, kama mimi sina baba, alikufia kwa vita.
Hawa ni wa mayatima.
So we need justice. Saa hii Kongo ikuwe na amani kama huko Kenya. Yeah.
Na unajihisi kuishi nje ya taifa lako?
Na vibaya sana kama mimi nimesomea huku Kenya, so nilikuwa natamani kusomea kwa nchi yangu instead ya kusomea
Ukichongereza.
kwa nchi zenye, you know?
Jirani,
Yeah.
pole sana, ni maisha, lakini mwisho mambo yatatimia.
Yeah. We hope so.
Wanasema heri kufa macho kuliko kufa moyo.
Yeah.
Mweke hai matumaini na bila shaka itakuja siku njema.
Yeah, we hope so.
Asante sana.
Yeah.
Karibuni Kenya. Maadamu uko Kenya, Kenya ni nyumbani. Asante sana. Naam, ni maoni mseto wa wahusika wakuu ambao wewe wacha kelele zako hapa. Ala, uko kwako. Acha mchezo wewe.
Shendrake ahari yegere.
Hivi ujumbe wako sasa labda pengine kwa Rais Tshisekedi Ndayishimiye na kiongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tunaomba Ndayishimiye asimamishe hizi mambo ya drones. Hizi drones zinatusumbua, watu wetu wamekufa, ng'ombe zimekufa, watu wamekufa. Tunaomba Ndayishimiye na Tshisekedi wasimamishe hii mambo ya mauaji. Kwa baba zetu wako huko Kongo wameendelea kuuawa. Tunaomba, we need justice.
Na hizi drones wanapiga watu kiholela manake je, kuna waasi ambao wanapigana nao?
Wanapiga kiholela, Hakuna waasi wanapiga drone, wanakuja kupiga wa civilian drones na ng'ombe na watu na nini kila kitu, na mashamba zote ziko wanakuja wanaharibu.
Miaka 21 tangu mwaka 2004 wengine wamepata vita vikiendelea. Ujumbe wa mwisho sasa kwa Rais Tshisekedi, Rais Ndayishimiye, Rais wa mataifa Afrika Mashariki na Kati, Afrika kwa ujumla na dunia kwa upana wake.
Ujumbe wetu ni huyu. Tunaomba Rais Tshisekedi na Evariste Ndayishimiye wasimamishe vita kwa sasa, waache mauaji, sababu tunataka amani, hatutaki vita, tunataka amani. Na kama rais ambaye amesimamia Jumuiya ya Maafrika na Europe, umoja wa kimataifa atoe. Can you imagine Burundi? Hakuna sehemu ya Minembwe inaitwa Ngozi, hakuna sehemu ya Minembwe inaitwa Buyenzi, lakini wanajeshi wa Burundi maelfu na maelfu sasa hivi wamefika 14,000 wako Kongo Minembwe. Wanafanya nini jameni? Si watoke? Ujumbe wetu ni watoke saa hii, wasimamishe Burundi, waende wapambane na shida za Burundi. Shida za Kongo watuachie. Sisi Wanyamulenge, Tshisekedi asimamishe, aache kushirikiana na magaidi wengine kuua watoto na wamama wenye hawana hatia.
Ujumbe tosha wa muhusika mkuu katika jiji kuu la Nairobi kwamba moja kwa moja pasi na kupepesa macho wala kutikisa masikio kwa rais wa Jamhuri ya Burundi Ndayishimiye pamoja na mwenzake upande wa pili Rais Felix Tshisekedi wakome hata hivyo kuua wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan jamii ya Banyamulenge. Ndio kilio kuu kutoka jiji kuu la Nairobi na ujumbe tosha kwa wahusika wakuu katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Afrika na dunia kwa ujumla.